Gamondi apiga hesabu kali kuimaliza Simba. Kuelekea mchezo wao wa leo Ijumaa dhidi ya Singida Fountain Gate, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi raia Argentina amefichua kuwa huenda wakawapa mapumziko baadhi ya mastaa kikosi hicho kutokana na ratiba ya mchezo wao dhidi ya Simba, huku akikiri kuitumia Singida kama maandalizi ya kuiua Simba. Yanga inatarajiwa kuwavaa Singida Fountain Gate katika mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa leo Ijumaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga ikiwa chini ya kocha Gamondi itashuka kwenye mchezo huu ikiwa inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Bara na pointi zao 15 walizokusanya sawa na Simba, huku wao wakiwa na idadi kubwa ya mabao tofauti na mabao ya kufunga na kufungwa. Akizungumzia kuhusu hilo, Gamondi amesema hivi na nukuu hapa: "Kwanza ni jambo zuri kwetu kuendeleza mchezo huu tukiwa na wastani mzuri wa pointi mara baada ya kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Azam. Tunafahamu Singida ni timu bora, hivyo tunatarajia mchezo mgumu, lakini malengo yetu ni kushinda na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kuongoza ligi. Tunaweza kuna mabadiliko kidogo ya kikosi kutokana na mahitaji ya michezo yetu ijayo. Ikumbukwe tuna michezo kama minne kabla ya ratiba ya kimataifa ya FIFA. Tunataka kuutumia mchezo huu kupata ushindi na kujiweka salama kileleni mwa msimamo kabla ya mchezo dhidi ya Simba, amesema Miguel Gamondi. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na TikTok utatupata kama Spotika Online TV. Lakini pia kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram utanipata kama _Sanifa aka mama wa serikalini.